Hallo, ich bin Rashman. Ich komme wieder heute. Heute bin ich wieder da. Heute bin ich wieder da. Ich bin wieder heute. So, leo nipo tena hapa Rashman katika kujifunza Kijerumani na kwa Kiswahili. Mwalimu wako Rashman, please subscribe your channel ili uweze kupata mafunzo ya Kijerumani kutoka kwa Rashman. Rashman, ich bin immer dabei mit dir. Rashman always yuko na wewe. Leo tumekuja kukamilisha somo letu la 30 ambalo litakufundisha kuhusu masuala ya dative case. What is the dative case? Nini dative? Katika kutunga sentence kuna direct object, kuna indirect object. Sasa leo hii tutaweza kufahamisha kuhusu jinsi gani unaweza kutumia dative. Tutaanza na mfumo wa article, baadaye tutaendelea na mafunzo mengine tofauti, kwa sababu katika kesi zako hizi za Kijerumani kuanzia nominative, accusative na dative, sisi tumeshazisoma mbili tayari, nominative na accusative, jinsi gani unaweza kutunga sentence kwenye accusative. Lakini leo hii utaweza kujikuta unajua dative haraka sana. Leo tutaanza na kesi ya article, baadaye tutaweza kuja kuna kesi za preposition, kuna kesi za personal pronoun, kuna kesi tofauti katika mfumo wa dative case. Leo dative case yetu tunazo article kama kawaida zetu ambazo tunajua kwamba ni der, die na das. Der, die na das. Der ni masculine na hii ni feminine na hii ni neutral, hii hapa ni plural. Hizi zote tunazifahamu kwamba dative case ipo, nominative case ipo kama hivi, lakini leo tunataka kuzijua article zetu zikiwa katika dative case zinakuwaje. Na dative case ni nini? Dative ni kitu ambacho kinachodeal sana katika masuala ya sehemu, place. Sawa eh? Katika masuala ya place ndio imetake part katika kudiscuss dative case. Na vile vile dative inachukua katika masuala ya verbs, vitendo. Kuna vitenzi vingine ambavyo ukivitumia tu moja kwa moja unatakiwa uzungumze dative. Je, ukiwa unatakiwa uzungumze dative kwenye article utazungumzaje? Leo hii ndo ninakupa hapa dative yako kwenye article. Ukizikuta verbs zinazungumza kwenye dative, wewe unaweza kuzibadilisha article zako kuwepo kwenye dative moja kwa moja. Somo hili la dative litaendelea katika hali tofauti, lakini leo tutaweza kudiscuss kuhusu article katika dative. Article zetu ni hizi hapa, der, die na das. Kama kawaida hizi zina maana ya the zote, lakini je, tunapotaka kuzitumia katika dative case tunaweza kuzitumia vipi? Katika dative case article yako ya der inabadilika inakuwa dem. Article yako ya der inabadilika inakuwa dem. Usibabaike wala usione kwamba ni kigumu, hapana. Wewe zingatia tu accusative umefahamishwa vipi na zingatia dative unafahamishwa vipi. Kwa hiyo article yako ya der inakuwa ni dem, lakini article yako ya die inabadilika kuwa der na article yako ya das inabadilika kuwa dem. Kwa hiyo article mbili ya der na das zote zinakuwa dem, isipokuwa article moja ambayo hii ndio inakuwa der. Na utaweza kuona jinsi gani utakavyoweza kuzitumia katika sentensi zako. Na ya mwisho plural article yako ya die inakuwa den. Kwa bahati nzuri nimetolea mifano zote hizi singular na plural ili uweze kujua sentensi zako zinavyotumika katika dative case. Sentensi zetu hizi hapa tatu ambazo zitakazotuonyesha jinsi gani tunaweza kutumia dative case. Dative case ya mwanzo tuna verb inaitwa zeigen. Verb yote inaitwa zeigen, maana yake to show, kuonyesha. Ich zeige, naonyesha. Kwa hiyo hii to show kuonyesha, lakini verb kuonyesha inakwenda moja kwa moja na dative. Kwa hiyo unapotaka kumuonyesha mtu kile kitu, kitizame kina article gani ili uweze kumwambia kwa dative moja kwa moja, kutokana na verb yako inayotumia inakwenda na dative. Umenifahamu vizuri sana eh? Kwa hiyo verb yetu inakwenda na dative. Kwa hiyo je, unataka kumuonyesha mtu kitu gani? Anataka kumuonyesha gari. Auto ni gari. Kwa hiyo gari ina article yake gani? Gari ina article ya das. Kwa hiyo ikiwa ina article ya das gari, kwa hiyo huku tumeambiwa das inabadilika kwa dem. Kwa hiyo madhali unatumia zeige hapa, auto inatakiwa kutumiwa dem. Kwa sababu gani? Ya dative case, kutokana na verb yako inakwenda na dative. Kwa hiyo sentence yetu inasema ich zeige dem Auto, namuonyesha gari.
Kwa hiyo yoyote yule ambaye tayari unamuonyesha hata ukahujamtaja, lakini unasema tu vipi hapo, unasema ich zeige dem Auto, maana namuonyesha gari. Kwa hiyo kama unamuonyesha gari, gari imekuja dative kwa sababu ya zeige ni verb yako inakwenda na dative. Kwa hiyo kwa vile das Auto ina article ya das, kwa hiyo hapa tunakwenda ni dem. Kwa hiyo unasema ich zeige dem Auto. Ich zeige dem Auto, namuonyesha gari. Kwa hiyo ukitumia verb ya kuonyesha na verb nyingine zinazofuata utaweza kufanya kwa dative moja kwa moja. Kwa hiyo ya pili inasema hilft. Kwa hiyo hili linatokana na verb helfen. Helfen ni kumsaidia. Kwa mfano unataka kumsaidia mtu, unataka kumsaidia kitu. Kwa hiyo hapa unatakiwa kutumia helfen. Ukitumia helfen lazima uende na dative. Kwa hiyo dative tumekuta kwamba nataka kumsaidia mama, Mutter. Mama ni article yake ni die, kwa hiyo ni die Mutter. Kwa vile tu ishakuwepo helfen na helfen, tunakwenda kwenye dative moja kwa moja. Kwa hiyo hapa tunaangalia verb yetu, article yetu die inabadilika kuwa der. Kwa hiyo hapa lazima useme der. Kwa hiyo unasema er hilft der Mutter, anamsaidia mama. Er hilft der Mutter. Sentence nzuri ingependeza sana tungesema kwamba sie kwa sababu mwanamke, sie mwanamke, tungesema sie hilft der Mutter, maanake mtoto wa kike anamsaidia mama. Imependeza zaidi sentence. Kwa hiyo sie hilft der Mutter, anamsaidia mama. Kwa hiyo kwa nini imekuwa der Mutter? Kwa sababu Mutter ina article ya die na hapa helfen inaenda moja kwa moja na dative. Kwa hiyo hapa tumepata sentence kwamba hilft der Mutter na so hilft die Mutter. Hilft der Mutter, sie hilft der Mutter. Kwa hiyo huu mfano wa das umekuja dem na huu mfano wa die umekuja der. Imetosha kwa sababu hii dem inakuwa mara mbili, kwa hiyo utaweza kutumia sentence yoyote tu. Na vile vile mfano wa mwisho, mfano wetu wa mwisho ich gebe, ich gebe, not gibe, ich gebe, ich gebe. Sawa eh? So gibt, er gibt. Lakini hapa ich gebe, du gibst, er gibt. Kwa hiyo hapa ich gebe den, ich gebe den. Kwa nini den? Buch, das Buch ni moja, lakini yakiwa mengi tunaita die Bücher, die Bücher. Kwa hiyo die plural inabadilika inakuwa nini? Den. Kwa hiyo inasema ich gebe den Bücher, nampa mabuku. Ich gebe den Bücher, nampa mabuku. Kwa hiyo umeona sentence yako jinsi gani ilivyobadilika kuwa dative case kutokana na article zako. Hii na article ya das imekuwa dem, hii na article ya die imekuwa der, na hii na article ya die plural imekuwa den. Kwa hiyo hapa hizi verbs ndizo zilizokusababisha wewe sentence yako kuwa dative. Natumai umenifahamu vizuri sana jinsi gani ya kuweza kuchange article zako na kuweza kufanya mifano yako michache sana kuingia kwenye dative. Keep watching Rashman Jifunze Kijerumani ili uweze kupata grama hizi za lugha hii ya Kijerumani kwa kukuwezesha wewe kuzungumza Kijerumani kwa ufasaha zaidi. Leo hii tumeweza kudiscuss article. Keep watching somo la 31 kuendelea jinsi gani unaweza kutumia dative case. Asante sana. I wish you a good day. Ich wünsche Ihnen einen schönen Tag. Bye bye.